Huenda this time around kibongobongo ukiwataja mameneja watatu wa kike ambao ni wakubwa na wamewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Mjerumani. Na listi hiyo ya wanawake watatu ambao ni mameneja wa wasanii wakubwa na wamewahi kupata mafanikio makubwa, huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Seven Moshi ambaye last time alikuwa ni meneja wa Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba katika record label ambayo ilikuwa imewasign last time, ambayo makao makuu yako South Africa, ambayo inafahamika kama Rockstar 4000, ambayo pia mtu mzima Alikiba Alikiba for Real Saleh Kiba alikuja akanunua share katika record label hiyo na akawa music director. Lakini pia huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima ambaye anafahamika kama Rehema Visual Lab, mmoja kati ya ambao amekuwa akifanya kazi na Alikiba pia kwa muda mrefu, na ni mmoja kati ya mameneja ambao ni mahiri kutokana kwamba ni mmoja kati ya ambao aliweza kuwatengeneza wasanii kama kina Abdu Kiba, lakini wasanii kama kina Shebi Medicine na wasanii tofauti tofauti mpaka kuweza kuwafikisha ile sehemu ambayo wameweza kufika. Lakini pia huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Mjerumani, mmoja kati ya ambao wana uthubutu mkubwa, lakini si tu uthubutu mkubwa bali wana uweledi mkubwa katika ile kazi ambayo wamekuwa wakiifanya. Hasa nayo story kubwa ambayo inamhusu mtu mzima Mjerumani pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul all the way from Mtwara, Tanzania. Nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen, as you know kwamba watu hao wako nchini Marekani kutokana na ile ziara ya kimuziki ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Ali inayofahamika kama Harmonize Odito, ambaye alimfanya aweze kuondoka nchini toka Septemba 2, ye pamoja na hao akina DJ7, akina Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, lakini namzungumzia Mjerumani mwenyewe, namzungumzia Mr. Simon Official na watu wengine. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kiliweza ku happen from A to Z, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yamekuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuletea mainfotainment yote makala ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo mapema jana aliweza kuposti picha ambazo zinamuonesha yeye akiwa katika mavazi fulani hivi ambayo amekaa kama kijeshi, lakini kikubwa pia ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kuingia katika brand kubwa duniani, na hizi ni brand za Daily Paper, moja kati ya brand ambazo zilianzishwa na washikaji watatu kutokea katika eneo ambalo linafahamika kama Amsterdam huko Uholanzi. Moja kati ya washikaji ambao wana asili ya hapa Afrika, sehemu ambayo inafahamika kama Somalia. Ni washikaji ambao walianzisha kwa mara ya kwanza walianzisha blog mwaka 2008 inayofahamika kama Daily Paper, lakini ilivyofika mwaka 2012 wakaona sio kesi, wakaanzisha kampuni yao ya mavazi ambayo inafahamika kama Daily Paper. Sasa Harmonize mavazi hayo ambayo alikuwa ametinga katika picha hizo pamoja na maski yametoka katika brand ya Daily Paper. Sasa Harmonize ameonekana katika picha tofauti tofauti, katika post tofauti tofauti akiwa na meneja wake wa sasa hivi ambaye anafahamika kama Mjerumani 255, na watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize, kutokana na kwamba alishatujulisha kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi this time around na hayuko single. Watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake, lakini ni moja kati ya kitu ambacho yeye hajaweza kukizungumzia, japo picha inaonekana ni moja kati ya watu ambao walipiga picha muda ambao wana vibe la kutosha, wanayo energy ya kutosha, lakini inaonekana chemistry yao fulani hivi imeweza kumatch na kuweza kubond katika picha yao. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali, lakini yeye mwenyewe pia ameweza kushare picha hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Jeshi ameweza kuwaposti watu wote ambao walimpigania yeye kuweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na kuweza kuanzisha record label mpya ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Sasa ameandika hivi: wapigania uhuru 10 over 10 kikosi number 1. Ameposti picha 10 huku zikiwa zinaonyesha wale watu ambao yeye kwa majina yake ameweza kuwaita wapigania uhuru, ambapo picha namba 1 ndio hiyo ameweka yeye pamoja na meneja wake, lakini picha namba 10 amekaa mtu mzima Mwijaku, wengi wakipenda kumuita DC wa Insta, moja kati ya watu ambao wamekuwa tayari kumsimamia mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali. Namba 9 amemweka mshikaji fulani hivi ambaye hajafahamika vizuri, lakini pia namba 8 amekaa mtu mzima H Baba.
Moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kwenye game na mpaka this time around wanaendelea kufanya poa kwenye game, na ni mmoja kati ambao wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal ameshika namba 8, lakini namba 7 ameshika mwanadada Dola, na nadhani kila mtu ni mmoja kati ambao wanamfahamu Dola kutoka kwamba ni mdada ambaye yupo kwenye kiwanda cha Bongo Movie na amekuwa akifanya poa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Sasa Harmonize ameweza kumweka kwamba ni mmoja kati ambao waliweza kupigania uhuru wa yeye kuweza kutoka katika lebo ya Konde, I mean ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale na kuweza kufungua record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini namba 5 ameweka mtu mzima Majizo, moja kati ya wakurugenzi wa EFM na TVE. Lakini pia namba 4 amemweka mtu mzima Jembe ni Jembe, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Sebastian. Lakini pia namba 3 amemweka Chopa ambaye ni meneja wake pia. Namba 2 amemweka Jose wa Mipango pamoja na Aliskela. Tunajua hii ni couple kabisa, ni mtu na mtu wake. Lakini pia hao ndio watu ambao ameweza kuwaweka na yeye kwa pamoja, ameweza kuwapa jina ambalo linafahamika kama wapigania uhuru, na kwa maana ya kupigana uhuru wa Harmonize kuweza kutoka katika level ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibude Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba leo ilikuwa ni anniversary ya record label ya Konde Gang, nazungumzia Konde Music Worldwide, na Harmonize alichokifahamu ameweza kupost ile logo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na alichokifanya amesema happy anniversary my winning team, Konde Gang for everybody, Konde Gang for you. Hiyo na ameipost Anjella na kaandika hivyo, lakini mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir alivyopost logo hiyo aliandika hivi: Happy anniversary my dream team Konde Music Worldwide. Afaka wametag Konde Gang. I can't believe that we are 2 years old now. It was dream of my young boy from Mtwara. Ikagusa watu wengi. I can't thank everyone enough, but trust me, this is just beginning of so many things. Silaha yetu ni watu na ni watu ni wewe unayesoma hii. Now you made very big team in East Africa. Siku kama ya leo ndiyo nilitambulisha rasmi. Kwa hiyo anafaa sherehe ya kumaliza miaka miwili na record label yake Konde Music Worldwide ambayo imekuwa ikifanya na wasanii kama Anjella, The Black Queen, imefanya kazi na Ibrahim na Mpunga, umekufahamu kama Ibra Uchinga, lakini inafanya kazi pia na mtu mzima Kill pamoja na Chidi ambao walimegeuka kutoka katika kundi la Kings Music, lakini pia inafanya kazi na mtu mzima Country Boy, Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Mandingo au Gaddafi. Nategemea na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share, pamoja kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Shout out kwa net kutoka 254 Kenya. Tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.